Karibu sana. Leo ni siku nyingine tuko hapa. Tunamshukuru Mungu tuko wazima wa afya, ametuwezesha. Tumefika hapa na huu ni utaratibu ambao kila siku tunao. Tunakutana hapa, lengo likiwa ni jema, zuri kwa ajili ya kukutana na watu, watumishi wa Mungu ambao kwa sasa ni watumishi lakini nyuma yake wana historia ngumu. Mungu kuna sehemu aliwatoa huko katika sehemu ambako pengine na wewe upo huko ila unashindwa namna ya kutoka, kwa sababu Mungu yeye ana upendo, ana power ya kuweza kukutoa kutoka huko. Kwa hiyo anatukutanisha na watumishi wake ambao kwa sasa wanazungumza neno lake, lakini waliwahi kuwa watumishi wa shetani kipindi cha nyuma. Kwa hiyo siri nyingi za shetani wanazijua. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Tuko na mtumishi hapa, lakini kipindi cha nyuma aliwahi kuwa kwenye uchawi wa juu kabisa wa kutisha. Na unajuaga wachawi wengi ni waharibifu, kwa hiyo pia naye alikuwa nipo katika uharibifu kipindi hiko cha nyuma. Alikuwa na uwezo ule wa kuzama chini ya ardhi hiyo ambayo umeikanyaga hapo na akatembea huko katika mambo ya nguvu za giza. Lakini kuna uchawi huwa kuna mauaji mengi sana. Kwa hiyo hayo yote yalitokea, lakini mwisho baada ya kutangaza kuokoka hapa katika familia ambayo alikuwa yupo, kwa sababu alikuwa familia ambayo pamoja na babake sana anaonekana kama naye yupo kwenye zile system, ilibidi wamkatae pale. Kwenye kumkataa walimwekea njama za kumuua. Kwa alichukuliwa akafungwa miguu na mikono akaenda kutupwa katikati ya ziwa. Ulikuwa ni umbali wa kama masaa 3 wanasafiri na boti kutafuta eneo ni sehemu gani wamweke huko. Kwa walivyokuja wakamweka huko katikati ya maji wakamtupa huko, wao kuondoka. Yeye alivyozama chini akanywa ile maji ya kwanza, pap, ya pili, ile ya tatu akaona kuna mtu amevaa nguo nyeupe, akaja akamtoa pale. Huyo ndio alikuwa ametumwa na Mungu, malaika walitumwa pale. Kwa hiyo ni ushuhuda fulani ambao mzito sana. Kwa hiyo tusikilize mpaka mwisho kwa ajili ya kujifunza na kufahamu vitu vingi. Lakini kukumbushe, kwa sasa tumeanzisha grupu kwa ajili ya partners, kwa ajili ya kusapoti huduma, ambako kwenye description pale mtakuwa mnaona yeyote yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuchangia, kama ni 3,000 kwa mwezi, kama ni 5,000 kwa mwezi, kama ni 10,000 kwa mwezi, 20,000, pengine 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa sababu kipindi kimekuwa kina gharama kubwa, tunasafiri sana mikoani, gharama ni nyingi, zimetushinda na zinatushinda. Kwa hiyo tunahitaji mkono wako kama ambavyo umekuwa ukimtolea Mungu katika nyumba zako za ibada bila kujalisha ni sehemu gani. Hapa pia tunamtumikia Mungu na mambo mengi zaidi yanatoka hapa. Siri nyingi za shetani ambazo zinazungumziwaga huko, karibia kila mtumishi anazizungumza, lakini hapa ndiko ambako tunazipata kwa urefu na kwa ukubwa zaidi. Mawasiliano yangu kama ambavyo unaijua ni 0672923092. Utanipigia hapo au utanitext WhatsApp kwa ajili ni utasema ni kuunge kwenye group gani. Ni jambo muhimu na niseme la lazima kwa ajili ya kusapoti huduma hii iweze kwenda. Sasa nikukaribishe. Tuko na mtumishi hapa. Tuko tayari kwa ajili ya kumjua Mungu anayemtumikia ana nguvu gani, alimtoa wapi na historia yake nyuma. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen.
Za uzima.
Ni nzuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tunaendelea kumtumikia Bwana na kuona neema yake.
Amina. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina unafahamika nani?
Nafahamika kwa jina, naitwa Mchungaji Paulo Nyamrukwa Nyakusanya.
Nyamrukwa Nyakusanya.
Mtanzania. Lakini jina maarufu wananiita Mchungaji Mtanzania.
Mchungaji Mtanzania. Kwa nini Mtanzania?
Naam. Inatokana na ushuhuda wangu ambao tukianza utaona na namna ilivyofikia mahala wakaniita Mchungaji Mtanzania.
Sawa. Sasa ni mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi ni mwenyeji wa Musoma vijijini, kijiji fulani kinaitwa Kigeretuma.
Okay. Sawa. Sasa mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara. Naam.
Ni Mkuria?
Mimi ni Mkwaya.
Mkwaya.
Mimi ni Mkwaya.
Okay.
Naam.
Sawa. Kila kitu huwa kina mwanzo, namna ambavyo kinatokea.
Naam.
Kwa tunataka tuanze taratibu kabisa, hatua kwa hatua.
Naam.
Kinachofanyika hapa leo, tuseme umepata bahati, Mungu ameruhusu hiki kifanyike kwenye maelfu ya watu duniani kote wanakutazama hapa, na pengine hujawahi kufanya sehemu nyingine.
Naam.
Kwa hiyo Mungu aliyekuokoa, Mungu unayemtumikia, Yesu Kristo, anakutazama hapa, jicho lake liko hapa, anakuangalia na hatamani uruke kitu chochote kile.
Naam. Naam.
Tuanzie mwanzo mpaka mwisho. Katika ushuhuda wako ulisema kwamba vitu vilianza ukiwa mtoto, hata namna ya kuzaliwa.
Naam.
Tuanzie huko, ilikuwaje mpaka mambo ambayo mengine kwa sababu udogo ulikuwa unaambiwa na mama na kuendelea. Tuanzie huko.
Naam. Naam. Mimi ni mtoto wa kwanza katika tumbo la mama yangu.
Okay.
Lakini mama yangu amezaa watoto watatu ambao ni wa jinsia ya kiume.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa 1972
Ndio.
katika tumbo la mama yangu. Mama yangu anaitwa Chausiku Mjarifu.
Ndio.
Naam. Lakini hapo awali baba yangu alikuwa na mke mwingine mkubwa, na baadaye huyo mama alikufa, ndio baadaye baba akaona aoe mke mwingine ambaye sasa alioa mama yangu.
Okay. Ndio. Okay, sawa.
Naam. Kwa hiyo nimezaliwa huko kwa baba na mama, kijiji cha Kigeretuma, sehemu moja naitwa Ekungu, kabla hawajahama vijiji.
Okay.
Maana nimezaliwa 1972 na vijiji walihamia mwaka 1974.
Sawa. Okay, sawa.
Kwa wakati wanatoka kule Ekungu kuhamia vijijini, nilikuwa na miaka kama miwili.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa bado mtoto mchanga sana.
Okay.
Kwa hiyo nimezaliwa huko. Kabila langu kama nilivyosema ni Mkwaya, jamii ya Wajita.
Ndio.
Baba yangu anaitwa Nyamurukwa Nyakusana, japokuwa alishaondoka duniani.
Ah, sawa.
Naam.
Tuendelee tu na ushuhuda.
Mimi nilipozaliwa nilizaliwa tu vizuri. Kufika miezi kama mitatu
Ndio.
nilishindwa kunyonya maziwa ya mama yangu.
Ulishindwa kunyonya.
Nilishindwa kunyonya. Sasa baba na mama wakaona kwamba hili tatizo bila kuenda kwa wataalamu hatuwezi kujua nini chanzo kinachosababisha mtoto wetu asinyonye maziwa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ndio sasa wakaona waende kwa mganga mmoja waliokuwa wanamfahamu. Alikuwa mganga mmoja mashuhuri sana, maarufu, na alikuwa mganga wa kike huko sehemu za Mkundusi, Kigeretuma.
Bingwa. Ah, okay, sawa. Okay.
Kwa hiyo waliponipeleka huko, lakini hapo awali walikuwa wameniita jina la Edward.
Edward.
Edward, kwa hiyo nilikuwa naitwa Edward Nyamurukwa.
Baba na mama walikuita hilo jina.
Baba na mama waliniita, na waliniita jina hilo kwa kumbukumbu tu za yule Edward Sokoine aliyekuwa waziri, yule kiongozi.
Ah, yule kiongozi. Ah, sawa.
Kwa hiyo wao walikuwa na nia nzuri tu. Ya, sasa nilipofika kule nikiwa mtoto mchanga sijitambui, kama vile unavyofahamu umri wa miezi mitatu huwezi kujua chochote.
Ndio. Hujui chochote.
Sasa hayo mengine nilisimuliwa jinsi nilivyoanza kupelekwa huko.
Okay, sawa.
Baba na mama wanasema walipofika kwa huyo mganga wa kienyeji wa jinsia ya kike, walimkuta yuko kwenye kiduku.
Kiduku.
Kiduku kibanda fulani hivi kinatengenezwa na nyasi na miti.
Nyumba za waganga.
Nyumba za waganga.
Okay.
Lakini mama alikuwa amevaa mashuka meusi. Yote alikuwa meusi huyo mganga.
Huyo mganga. Okay.
Lakini sehemu za kuanzia kwenye maziwa yake hapa kuja huko ilikuwa pawazi. Kifua chote kilikuwa wazi.
Ndio.
Sasa alikuwa na vibuyu viwili. Sisi kikwetu tunasema ginjiga.
Ginjiga.
Ginjiga vile vibuyu ambao wanakuta wakati mwingine wameweka njugu mawe, wameweka wengine mahindi, wengine wameweka vimchanga vile vimama vidogo vidogo.
Ndio, ndio.
Sasa wanapokuwa wanavipiga namna hii vinaitwa ginjiga.
Ah, sawa.
Sio vibuyu tu vya kawaida.
Sawa.
Sasa wanasema kwamba baada ya kuwa wamefika, alipowaona tu baba na mama wamenibeba mimi, akaambia, naona mnaleta mtawala.
Ndio. Okay.
Mnaleta mtawala. Huyo mliombeba ni mtawala, si wa kawaida. Baba na mama akamuuliza, mtawala wa eneo gani na kwa ajili ya nini? Atatawala nini? Sema mtulie tu nitawaeleza mmeleta mtawala hata kabla mjaniambia.
Ndio.
Huyu mtoto anyonyi maziwa ya mama yake. Mama na akasema ni kweli. Baba naye akasema ni kweli mkubwa, ni kweli. Akawaambia huyu mtoto anahitaji jina la babu yake ambayo sasa ni baba kizaa baba.
Ah. Okay.
Na huyo babu alikuwa anaitwa Nyakusanya.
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 Okay.
Nyakusanya kwa Kikwaya ni jina linalo maana ya mtu anayechapa.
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 Kama anafuga ng'ombe anachapa ng'ombe.
Nitakuchapa yeye, nitakuchapa, naweza kuchapa ng'ombe au chochote au mtoto, unaitwa Nyakusanya.
Ah, sawa.
Kwa hiyo mtu yote anayechapa mtu, anayechapa mifugo, anayechapa mbwa, anaitwa Nyakusanya.
Ah, sawa.
Lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa na tafasiri ya mtu anayepiga wengine kiuchawi.
Ah, kiuchawi.
Kwa hiyo kwa jina hilo kinje unaona kama vile lina maana tu ya kawaida, lakini katika hali ile ya ndani ya kiroho lina maana mbaya zaidi.
Ya kawaida. Okay.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo alipokuwa anatamka hivyo, yule mganga amejifunika yale mashuka meusi, akaanza yule mganga kupandisha nguvu za giza sasa, majini yakapanda.
Okay.
Alipopandisha ufahamu wake sasa ukafunikwa na zile nguvu.
Ehe.
Ghafla zile njiga zikaanza kutoa sauti.
Njiga vile vibuyu.
Zile vibuyu sasa anapiga tena chaka chaka chaka. Ghafla sauti ikatokea kwa nguvu na kwa ukali sana. Kumbe ilikuwa sasa roho ya babu yangu huyo Nyakusanya, ambaye alikufa miaka mingi.
Okay.
Hata mimi nimezaliwa 1972 sikumkuta, alishafariki muda mrefu.
Alishafariki muda mrefu.
Sasa ndiyo anajitokeza, anafoka, anafoka na fura kweli kwa nguvu na kwa ukali, anafokea baba sasa.
Sauti zinasikika hapo.
Sauti inasikika, wewe kijana wangu. Sasa anamwambia baba yangu ambaye ndio kijana wake.
Na sauti zinatoka kwenye vile vibuyu.
Kwenye vile vibuyu vyote viwili, sauti inatokea kabisa vyote viwili.
Okay.
Anasema mimi sikukuagiza umuite huyo mjukuu wangu jina uliomuita. Nani alikuambia umuite jina la Edward? Edward alikuwa kwenye ukoo wangu, wala mimi kwenye jamii yangu sijawa na jina la Edward.
Okay.
Naomba nikueleze jina ambalo utamuita. Na utakapomuita hilo jina ataendelea kama kawaida na atanyonya maziwa mama yake kama kawaida.
Aha.
Basi baba akamuuliza, nimuite nani? Akasema, ni maana unijui jina langu? Akasema, nakujua unaitwa Nyakusanya baba yangu. Basi akamwambia umuite jina hilo hilo Nyakusanya. Huyu ndio nitamwachia kiti changu cha enzi cha mamlaka katika ulimwengu ule unaofahamu wewe.
Okay.
Unaona, sasa mama yangu yeye alikuwa hajui chochote kinachoendelea, kwamba sasa katika ulimwengu unaofahamu wewe utamwachia kiti cha enzi cha mamlaka ni kiti gani? Alikuwa hajui.
Mama ajui.
Mama yeye hajui chochote, maana yeye hakuwemo katika mambo hayo.
Okay.
Basi ndiyo baba yangu akawa sasa amesikia sauti ile, ibidi aitii, kwa sababu kwanza inafoka kweli kweli, inamgombeza na utisho.
Ina utisho.
Unaona? Sasa ndio mganga naye akajaribu kusema nyenyekea, nyenyekea. Mzee Nyamrukwa, nyenyekea, nyenyekea kabisa, nyenyekea.
Okay.
Maana usiponyenyekea huyu atavunja nani vibuyu hivi, atavunja, atapasua hizo njiga hizo, atapasua.
Aha. Okay.
Atanipasulia njiga zangu. Unaona? Sasa ndio baba yangu akabidi aanguke kifudifudi kama ishara ya kunyenyekea.
Ah, sawa.
Unaona? Akaanguka kifudifudi. Alipoanguka kifudifudi, sauti ile ikajitokeza kwenye njiga tena. Kasema basi nimekusamehe. Kwa Kikwaya anasema basi nakwabira, nakwabira.
Nakwabira.
Unaona maana yake nimekusamehe.
Okay.
Lakini wacha kusubira, yani usije ukarudia.
Ah, okay. Onyo.
Onyo. Basi baba wakati ameanguka kifudifudi akasema, wewe kijana wangu nakuita Nyakusanya tangu leo jina la baba yangu. Akamwambia huwezi kumuita kwa namna hiyo ya kawaida. Huwezi kumuita katika hali ya kiholela sana. Nataka umuite katika mazingira ya rasmi. Mazingira mataratibu maalum, maana mazingira rasmi si ya hapo.
Utaratibu maalum. Ah, okay.
Maana kuna taratibu ambazo atampa. Basi akamwambia nieleze ni utaratibu gani nitakaotumia ili uwe rasmi. Akamwambia utakapotoka hapo uende uchukue kondoo. Alafu huyo mjukuu wangu uende umlaze kwenye kaburi langu alale chali. Alafu ile kondoo uichinje, damu yake uisemeshe maneno, ufanye manuizo, uitamkie maneno. Sasa unapokuwa unaitamkia maneno, ndio sasa yale maneno unaongea utakayokuwa na kueleza mimi mwenyewe nitakuwepo hapo. Unaona? Sasa ndio baba yangu akaja akawaza, Atakuwa maana yake nitamuona moja kwa moja, kumbe baba hajafa, kumbe yuko hai, na baba naye alikuwa hajajua mambo vizuri.
Mhm. Ehe. Eh. Okay.
Sasa baadaye hapo mganga akamwambia tekeleza yale atakayo kueleza.
Eh.
Basi baba akasema basi nitafanya hivyo.
Mm.
Walipotoka pale, kwa sababu zamani walikuwa wanafuga sana kondoo zamani, yaani wazee wengi walikuwa wanafuga sana kondoo sana sana sana, sio kwa sasa hivi.
Mm. Okay. Fuga kondoo. Okay.
Sasa hivi ni chache, ni miji michache sana ambayo inafuga kondoo.
Mm. Ndio. Mhm.
Basi baba akaondoka siku hiyo hiyo, akarudi nyumbani, akaenda akachukua hiyo kondoo mmoja, alafu akapeleka kwenye kaburi hilo la baba yake.
Mm. Ndio. Mm. Yeah.
Usiku wa manane kabisa usiku, akaenda akanilaza kwenye kaburi la baba yake ambaye ni babu yangu mimi.
Usiku wa manane. Okay. Mhm.
Akaanza kusema maneno kwamba awe
Mm. Mm.
nawe data akuchagura, yani wewe ndio baba yangu amekuchagua, utakuwa mkubwa katika ulimwengu anaotaka wewe mkubwa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Tangu leo na kuita rasmi Nyakusanya jina la baba yangu, utakuwa mtu mkubwa na utachukua kiti chake cha enzi cha mamlaka.
Mm. Mhm.
Alipotamka hivyo, baba yangu anasema mzimu wa babu yangu kajitokeza.
Mm. Ukajitokeza.
Kajitokeza kabisa kama mtu kabisa, kama live.
Ehe.
Na mtu alikufa miaka mingi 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 mingi.
Eh.
Kwa akajitokeza pale kwenye kaburi, akawa kutisha, yani baba yangu anasema mpaka nywele zisimuka kichwani.
Mm. Mm. Muonekano wa yule mtu.
Ule muonekano tu wa namna alivyokuja.
Mm.
Na baba yangu anamfahamu vizuri kwamba alikuwa mshirikina wa hali ya juu sana huyo baba huyo, nani babu huyo.
Okay, okay. Mm, mm, mm. Aha.
Basi akaniita hilo jina, akachukua ile damu, akaitamkia maneno ile damu.
Mm. Mm.
Na ndio maana mtu yoyote akitaka kumchezea mtu, kwa mfano kumroga, lazima achukue damu ya kitu chochote cha kafara, asemeshe maneno, atamkie yale maneno.
Yeah. Mm, mm. Atamkia maneno.
Yale maneno ndio yanakuwa chanzo cha tatizo kwa mtu.
Ah, sawa.
Nadhani mbele tutaona jinsi tulikuwa tunafanya.
Sawa.
Basi baada ya hapo akaondoka akarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikanyonya maziwa ya mama yangu kama kawaida.
Vizuri.
Kwa hiyo tatizo likawa limeisha kabisa. Kwa hiyo nikaendelea, akafurahi baba yangu na mama naye akafurahi.
Ah. Mm.
Ikawa furaha katika familia.
Hivi pale wakati ametokea yule mtu, sijui kama ulipata bahati ya kuuliza, yule mtu naye alivyotokea vile, alimwambia nini yule mzee au na aliondokaje pia?
Ndio.
Kama au kupataga bahati ya kuuliza hivyo.
Sikuweza kuuliza hilo, maana niliuliza tu kwa nini waliniita jina Nyakusanya wakati nimeendelea katika hatua zangu za makuzi.
Mm. Okay. Mm.
Ndio mama akawa ananisimulia jinsi lilivyoanza jina hilo kuitwa kwangu, chanzo chake ni nini.
Sawa.
Kwa mambo mengine sikuweza kuulizia zaidi, labda mengine kama babu yangu alijitokeza kwa namna nyingine tena kwa baba, siwezi kujua, isipokuwa mimi naelezea jinsi
Mm. Mm. Mm.
ilivyokuwa kwangu mimi mpaka jina lilivyofanya mpaka akaniita hilo jina.
Mm. Okay, sawa. Ehe, tuendelee baada ya kufanikiwa kuanza kunyonya.
Baada ya kufanikiwa kunyonya miaka kama miwili hivi na mwezi mmoja,
Eh. Eh.
ndio baba akaniachisha maziwa ya mama yangu.
Okay.
Lakini siku waliponiachisha maziwa ya mama yangu ilikuwa ni usiku, walifanya tendo la ndoa kwanza mama na baba.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mila ya kwetu kuna utaratibu, hauwezi kuachisha tu hivi hivi.
Yaani kuna utaratibu wa kimila. Ah,
Katika mila ya kwetu sasa, kabila letu sisi.
la kikabila lenu. Ah, eh. Mm.
Akaongea maneno fulani kwamba wewe ni Nyakusanya ambaye sasa nakuita baba yangu.
Mm. Mm.
Kwa kuwa wewe ni Nyakusanya baba yangu, tangu sasa sihitaji uendelee kunyonya maziwa ya mama yako ambaye sasa ni mke wake.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Na wewe utakuwa mtu mkubwa kama vile baba yangu alivyokuchagua.
Okay.
Aliposema hivyo, akasema imekuwa hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kesho yake sikuendelea kunyonya maziwa tena, ndivyo hivyo akawa ameniachisha maziwa ya mama.
Mm. Kukuachisha pale alivyotamka vile na kufanya kile kitu chote, huo utaratibu.
Naam.
Baada ya hapo ni wewe ulikuwa hujisikii hamu ya kunyonya maziwa au ulikuwa ukitaka kunyonya unazuiliwa?
kiu na shauku yote na hali ile ya kunyonya maziwa kakatika. Hata walipokuwa wana mama anataka ninyonye, kwa namna kama ya kutania tania natoa hapo mdomo wangu.
Mm. Ah, okay, sawa.
Kwa ile hali ikavunjikia hapo hapo, ikakatikia hapo hapo kabisa.
Okay, sawa. Ehe, baada ya hapo?
Kama wanavyokuwa wanaachisha maziwa ya watoto wote wale wanapozaliwa ya.
Eh. Ah, wengine. Okay, sawa.
Sawa.
Mm.
Basi nimeendelea katika hatua zangu za makuzi, nikaendelea kukua, nikaendelea kukua.
Mm. Ndio.
Nimefika miaka kama 14 hivi.
Mm.
Hapo sasa ndio nilitokewa tena kwa mara nyingine sasa mimi mwenyewe na mzimu wa babu yangu Nyakusanya.
Mm. Ulikuja?
Ulikuja kabisa live nikiwa na umri wa miaka 14.
Hem, tuelezee hapo.
Tangu kipindi chote nimeachishwa maziwa ya mama yangu, miaka imeenda mpaka 14 sasa ndio sasa mzimu unajitokeza kwangu moja kwa moja sasa.
Siku hiyo ilikuwaje? Eh.
Nikasikia tu, nilikuwa nimelala usiku, maana tulikuwa tuna nyumbani kwetu tulikuwa maskini sana kwa kweli.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na nyumba za kawaida sana, na mimi nilikuwa nalala nyumba ya nyasi ambayo imejengewa kwa miti na udongo tu wa kawaida.
Mm. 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 Yeah.
Tunaita nyumba za matope.
Nyumba za tope. Yeah.
Lakini nyumba za tope hizo kuna matundu matundu yanaonekana.
Yanaonekana. Okay.
Sasa nilisikia tu sauti inanitia kwenye matundu haya ya ukuta.
Mm. Mm. Mm.
Awo mwichukuru wani Nyakusanya najo kugega. Yani wewe mjukuu wangu Nyakusanya, nimekuja kukuchukua.
Mhm.
Najo kusirenu na kuwirie. Yani nimekuja kuchukua nikupeleke kule niliko kuitia na niliko kuambia nitakupeleka.
Mhm.
Akanifanyia mkono hivi. Namuona kabisa kwenye ile tuna akanifanyia hivi.
Yeah. Mm.
Nishangaa tu mimi mwenyewe natoka mule ndani, nasikia kama kuna nguvu zinanijia.
Mm. Mm.
Nguvu zinanijia mwilini.
Mm.
Nikasikia kama najaa vile.
Mhm.
Kama nimepushiwa, nimeshindiliwa upepo.
Okay.
Nikaondoka mule ndani.
Mm.
Na ninaondoka nilikuwa nimelala na wadogo zangu, wala kumbe hawakufahamu kama mimi nimeondoka.
Mm. Muondoka. Okay.
Nilipokuwa nimefika nje nikapotea tu ghafla, hata sikujua nini kilichotokea.
Mm.
Nimeshtukia tu niko kaburini.
Mm. Kaburini.
Kaburini.
Okay.
Sasa nimefika pale kaburini, sio kaburi la babu tena.
Yeah.
Nimefika kaburi la watu wengine ambao sasa kaburi liko pale.
Mm.
Mimi niliona tu kaburi kwanza, hilo la kwanza kama saa nzima hivi.
Okay, okay.
Sasa kumbe kulikuwa na makaburi mengine pembeni.
Yeah.
Sasa ghafla nikaona watu wanakuja wengi zaidi ya 50.
Mm. Mm.
Wanakuja pale wako uchi.
Mm.
Unaona wengine hawafahamu, wengine siwajui, wa mama, wa baba, wazee, vijana wa kiume na wa kike.
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Sasa wanaanza kucheza hapo, wanafanya mzunguko, wanasema nyama koko ya, nyama koko ya, nyama koko ya. Yaani wanafanya namna hii, wanafanya namna hii.
Mm. Mm.
Nyama koko ya. Kama wanabinua miguu na nini makalio hayo, wanaenda namna hii, kama wanafanya nyama koko ya.
Mm. Mm. Mm.
Ghafla
Mm.
tukashtukia wote tuko chini.
Chini.
Chini wote.
Okay.
Tuliposhtukia tuko chini, alafu tunatukia tuko chini, alafu kuna tunashtukia tuko kwenye mduara.
Mm.
Tunatukia tuko chini lakini tuko kwenye mduara wa mviringo namna hii.
Mhm. Mm.
Kwa namna ambayo mimi sikuelewa kwa nini imekuwa hivyo.
Okay, okay.
Ndio baadaye
Mm.
mzee mmoja anaitwa Mzee Minyaro, alishakufa siku nyingi, akajitokeza.
Mm. Eh. Uh-huh.
Akasema, we mtoto, leo nataka nikukabidhi kiti cha babu yako alichoniachia.
Mm. Okay. Okay.
Maana mimi nimesimamia kikosi hiki muda mrefu tangu alipokuwa ametoka katika utawala huyu babu yako.
Mm. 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 Okay.
Sasa ameniagiza nikupe wewe kiti hiki usimamie kikosi hiki.
Mm. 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 Mhm.
Na kikosi hiki kinaitwa, akaniambia kinaitwa Ilario.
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 Mhm.
Sasa nikasema Ilario ndio nini?
Mm.
Akasema kwa sababu babu yako alikuwa kwenye uchawi ambao ni wa grade ya juu sana.
Mm.
Basi mimi nikatulia.
Mhm.
Basi ghafla nikaona wale wachawi wengine sasa, wale waliokuja wale kama 50 na kitu wanacheka.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wanacheka kwa namna wanacheka.
Okay. Mm.
Unaona? Alafu baadaye tena wakashangilia, wakapiga na vigeregere. Sasa wakati walipopiga vigeregere, nikaona kiganja cha mkono Cha mtoto mdogo kinaletwa pale.
Mm.
Kinaletwa pale, akasema wewe tunakufanyia leo sherehe.
Okay.
Kula nyama hii.
Mtu kaja kakishika.
Kaja kishika kiganja cha mtoto mdogo sana. Nilikuwa sijajua kwamba kimetokea wapi. Sasa kwa baadaye ndio nilikuja kueleza kwamba ni cha watoto wachanga wanao chukuliwa katika tumbo za mama zao, kwa mfano wale wanao mimba zinapoharibika, kwamba ndio viganja hivyo.
Okay.
Akaniambia kwamba chukua nyama hii ule, leo ni sherehe yako, maana leo ndio unasimikwa rasmi. Wakati wamesema hivyo, ghafla tukatoka pale kwa nguvu za giza. Na mimi sijajua nini kinachoendelea mpaka sasa, na mimi niko tayari nimeshamilikiwa, nimeshatekwa, nimeshaendeshwa sasa na zile ngo tayari nimeshaingizwa kwenye maya zile.
Upo kwenye himaya.
Ghafla nikashtukia niko kwenye kaburi la babu yangu kama siku zile waliponisimika nikiwa na miezi 3 kipindi kile nilipotoka kwa mganga kienyeji.
Okay.
Sasa nilipofika pale kwenye kaburi, mzimu wa babu yangu kajitokeza sana, akasema nimekuchagua uchukue kiti changu cha mamlaka. Tangu sasa utafanya kazi zangu. Mimi niliua watu 320, wewe utaua mara mbili yangu. Sasa 320 maana yake nitaua watu mimi kama ni mara mbili yake 640.
640 huko. Okay.
Unaona? Sasa baadaye nishtukia tu kwenye kifua changu, shukia vidamu vinajitokeza, vidamu vinajitokeza, alafu vinavyojitokeza vinatokea kama nyufa.
Nyufa.
Kumbe ndio ninachanjwa kichawi hivyo.
Chale.
Chale zinajitokeza hivi, zinajitokeza bila wembe wala bila kisu wala bila chochote, nachokea tu vinajitokeza, zinakuwa sasa kama chale zile zilizochanjwa.
Okay.
Yule mzee Minyala ananiambia hivi, tangu sasa hizo sasa ni alama na vitendea kazi ambavyo utavitumia, na kila kitendea kazi, kwa sababu sasa vikajitokeza kama 12 kwenye kifua.
Vitendea kazi au chale.
Chale sasa ndio hilo sasa wao wanasema vitendea kazi.
Okay. Vitendea kazi. Okay.
Unaona? Sasa vikajitokeza, ndio wakasema, huyo mzee Minyala akasema kila chale itakuwa na matumizi yake.
Okay.
Chale ya kwanza matumizi yake itakuwa kwamba ukifika mazingira magumu ambayo hayapitiki, utagusa tu hivi, utasemeshea na kusanya kwa chale moja, tayari utapita mazingira yale bila shida yoyote.
Yeah. Shida. Okay.
Sawa. Chale nyingine unaweza kuigusa ukabadilika kuwa mbwa,
Okay.
na hiyo hiyo ndio unaweza kubadilika pia kuwa kama paka, unaweza kusukua sura ya kitu chochote kile, kujibadilisha muonekano unatoka katika umbile la kibinadamu.
Kujibadilisha muonekano. Okay.
Kila chale akawa ananiambia matumizi yake.
Zingine unazikumbuka?
Na kuzikumbuka zingine.
Tutajie ambazo unazikumbuka.
Akasema zingine ukigusa unaweza kumlisha mtu, kwa mfano anakula namna hii, unatoka katika umbile la kibinadamu unakuja unamlishia kwa kutumia nyuma yake kwenye kisogo namna hii.
Yeah. Okay.
Kwa mfano anakula tonge namna hii, wewe unakuja unamlishia kwa namna hii, hata kama akiwa katikati ya watu wangapi.
Yeah. Yeah. Huyo ni mtu wa kawaida.
Sio mtu sasa wa kawaida sasa. Kwa mfano wewe uko hapa sasa, nakuja nakulishia kwa namna hivi, natumia ushirikina, na kama unatumia kama ni tonge, kama ni kijiko cha wali unakula namna hii, naweka kitu fulani nasemeshea.
Okay.
Kwa hiyo unakula kitu ambacho wewe ukifikiri ni chakula, kumbe sio chakula tena. Kwa hiyo kinaenda kinakuzuru.
Okay, sawa. Aha.
Alafu chale nyingine wakasema kwamba unaweza kuigusa ukatoka kitandani bila mtu kujua.
Okay.
Chale nyingine ukifika kwenye nyumba ya mtu unaweza kuigusa, yule mtu anaweza kulala, yule ambao kwa mfano umefika unataka kumchezea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kufanya akasikia usingizi mzito sana. Hata wakati mwingine labda alikuwa anaamka saa 12 asubuhi au saa 1 asubuhi, anaweza kupitiliza muda wake, amelala usingizi sana.
Yeah. Okay.
Chale nyingine akaniambia kwamba chale unaweza ukagusa alafu ukajikuta uko makaburini unafanya jambo lolote unaloliona wewe linakufaa.
Aha.
Alafu chale nyingine, maana chale 12, chale nyingine unaweza kusemeshea maneno, chale hiyo unaisemeshea kwenye kifua, alafu unashangaa mfagio.
Okay.
Mfagio unajitokeza kwenye miguu kama sasa chombo cha usafiri.
Yeah. Aha.